Za KTN leo. Chifu Juma kutoka kaunti ya Bungoma ana nia ya kuhakikisha kwamba watoto wote katika eneo lake wanapata masomo. Anahakikisha kwamba maono hayo yanatimizwa kwa kuwakamata wazazi na pia kuwashurutisha kuuza mifugo yao ili kuwalipia karo. Carolyne bii na taarifa ya chifu huyo.
Chifu Biketi Juma yupo kazini, anapiga doria katika kata yake ya Mulwa iliyoko Bumula, kaunti ya Bungoma. Matembezi haya ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wote katika eneo lake wanaenda shuleni.
We are getting somewhere. We are getting somewhere where illiteracy, we are trying to fight illiteracy.
Kwa sasa yuko katika shule ya upili ya Busuche ACK kuhakikisha kuwa wanafunzi wote shuleni humu wameripoti, wakiwemo wale waliopata nafasi katika kidato cha kwanza. Anasema kuwa wakazi, haswa wazazi wa eneo hili, bado hawajakumbatia masomo ipasavyo, na jukumu lake ni kuhakikisha kuwa wazazi wote wanatii amri ya elimu kwa watoto. Masi sio jina lake halisi, ana umri wa miaka 19. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyerejea shuleni hivi majuzi baada ya kutoroka kwao ili kuolewa na mpenzi wake.
Nikaolewa, nikaenda, halafu wakanitafuta na wakanirudisha shule.
Chifu Juma alipopata taarifa hiyo, alikamata wazazi wake Masi na kuwazuilia kwa siku kadhaa, akitaka kujua mbona hawakuripoti kesi hiyo na sababu ya kupuuza kumrejesha shuleni.
Watu walikuwa wanasema mimi nimeuza mtoto. Niambia mtoto yangu sasa nafika form ako anaruka mto tena niuze. Alidanganywa tu. Sasa nilijaribu juu chini mpaka akarudi. Ila alirudi nikarudi naye. Ila alikanyaga tu kwa boma hivi, mimi nakuja naye direct kwa principal, nikapata principal yuko, nikapeana debi.
Mimi sikujua vile mtoto alipotea, kwa sababu usiku aliingia kwa nyumba kulala, asubuhi yake tunaangalia hakuna, kuangalia manguo naye hakuna.
Akihofia maisha yake na ya wazazi wake, Masi alirejea nyumbani na kuendeleza masomo yake.
Niliamua tu nirudi shule nisome, alafu nipite mtihani ndio niende chuo kikuu.
Tom ni mwanafunzi mwingine aliyenyimwa nafasi ya kuendeleza masomo yake baada ya kupashwa tohara bila idhini ya babake.
Mzazi mwenyewe alikuwa hataki nitahiri, hakutaka nitahiri. So mimi mwenyewe nilienda tu kwa kewa wakanipaka matope na nikakuja nikatahiriwa. Sasa mzazi akakataa ati hawezi nisomesha.
Chifu Juma aliingilia kati na kumlazimisha babake Tom kumwelimisha mwanawe kwa kuandika hati ya kumfunga, akielezea jinsi alivyopanga kumlipia karo mwanawe hadi tamati.
Because in terms of education, we look at quality and quantity. In terms of quantity, I can ensure, but in terms of quality, then at stakeholders have also to address.
Kwa sasa shule hiyo imerekodi idadi kubwa ya wanafunzi tangu Chifu Juma kuanza shughuli hii. Kufuatia idadi hiyo kubwa ambayo pia imechangiwa na mpango wa masomo kwa wanafunzi wote waliohitimu darasa la 8, baadhi ya masomo yanatolewa chini ya mti. Chifu huyo anasema mikakati hiyo imefanya kazi na wakati mwingine analazimika kuamrisha wazazi kuuza mifugo wao ili kuwalipia.